Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, lakini pia ni mwendelezo wa taarifa ambayo ilikuwa ikihusisha mradi wa flyover na wananchi, ambapo wananchi wa eneo la Kwerekwe ambao wapo kwenye mradi wa flyover eneo la Kwerekwe wamekutana na mawaziri wawili akiwepo waziri wa mawasiliano Zanzibar Mheshimiwa Dr. Khalid na waziri wa fedha wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya. Wamekutana kwa pamoja na wananchi hao wanaodai fidia kwenye mradi huo na kuhakikishia dhamira ya serikali ya Zanzibar, ambapo mara baada ya kikao hicho wananchi wamemshukuru Rais wa Zanzibar kwa kusikia kilio hicho na dhamira yake ya kuletea maendeleo Zanzibar hususan kwenye mradi huo wa flyover. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi ni Tusaitiz Day.
Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutufikiria wananchi wake, na haya maamuzi ambayo yametoka, kwa kweli hili ni jambo la busara, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie, ampe imani kama hili alilofanya hapa, kwa sababu maamuzi ambayo kayafanya kutoa tume hii, kuwatuma kwa ajili ya kuja kuliweka sawa hili swala, naona ni swala muhimu sana na inaonesha upeo wa kujali wananchi wake. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu azidi kumpa imani na azidi kuwasaidia wananchi wake, na kwa kweli wananchi tumeridhika na hili ambalo limezungumzwa hapa, kwa sababu kilichozungumzwa ni kwamba haya masuala yatarekebishwa na inshallah kwa uwezo wa Mungu yatakaa sawa, itakuwa balance baina ya wananchi wenyewe pamoja na serikali.
Ufanyaji wa tathmini upya, kwa kweli hilo ndio tulikuwa tunalililia kila siku, kwa sababu tathmini tulikuwa tunahisi kwamba haziendani na vigezo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kikweli tunataka kuishukuru serikali kwa kuwa wako tayari kutusikiliza wananchi kwa muda huu, na naamini kupitia serikali sasa hivi kila mwananchi ataridhika akiondoshwa katika eneo lile kutokana na tathmini mpya waliotarajia kuianza hivi karibuni, na naamini serikali sikivu ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo tayari kuwasikiliza wananchi wake, kuwasaidia wananchi wake, ili kila mwananchi akiondoka pale ajue ameupisha mradi wa barabara ambao utaleta maendeleo kwa wananchi wote, na kila mmoja ataondoka pale hali ya kuwa ameifurahia serikali yake na serikali sikivu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sasa tulichozungumza hapa kwa ujumla, baada ya kuwasikiliza, tumewaahidi ndani ya wiki moja ama moja na nusu tutafanya mapitio kwanza ya zile tathmini zilizofanywa, na tayari tumeshawapa kazi waliofanya tathmini hiyo kufanya mapitio hayo. Na kuna jambo moja ambalo tuliwaomba watathmini wetu wafanye, ni kwamba walipofanya tathmini ya awali haikuzingatia mwongozo ambao tayari umeshatolewa na serikali katika kufanya tathmini hizi. Kwa hivyo sasa watakwenda kufanya tathmini, wazingatie na mwongozo, kwa maana guidelines ya kufanya tathmini sasa watakwenda kuzingatia, alafu watatuletea majibu.
Lilikuwa ni jambo la msingi na tumeona kuna changamoto ya hapa na pale, na tutakwenda kuzifanyia kazi katika kila moja, na baadaye tutarudi tena kwa wananchi kwa uwazi kabisa kuwafahamisha kilichokuwepo, kilichopo na utaratibu gani utatumika. Lakini kikubwa tunaomba tu wananchi watoe mashirikiano kwa serikali, kwa sababu jua yote tuna azma hiyo ya barabara hiyo tayari imeshaanza kujengwa flyover, lakini sasa hivi imesita kwa sababu ya hiyo kutokuwa na, yani wananchi labda kutokuwa tayari. Sasa mimi naamini kwamba baada ya kikao cha leo, na kwa sababu wameshasikia serikali yenyewe kwamba inafahamu hilo jambo na inalichukulia hatua, basi kuanzia leo kutakuwa katika hatua nyingine. Wale ambao walikuwa wanaanza kuhama waendelee kuhama, lakini pale ambapo pana matatizo sisi kama serikali tumeshaagiza watathmini, watakuja, watapitia tena vile vipimo kujiridhisha, halafu tutakwenda kukaa na kuona vipi tunatoa hiyo fidia.
Kwenye masuala ya fidia, Mheshimiwa Waziri na mwenye taasisi, lakini na Mheshimiwa Waziri ambao wanalipa hizo fedha, nadhani hapa tutaenda kukaa vizuri tukishirikiana na mthamini wetu mkuu wa serikali ili tuone hizi changamoto ambazo zimewakuta wananchi wetu zinaondoka. Na ndiyo lengo ya kikao hiki. Maana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi angekaa tu au Mheshimiwa Waziri wa Fedha ingetupiwa tu shutuma kwamba kuna vitu vingine ambavyo havinini, tutakuwa bado hatujamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa leo tumekuja kama sehemu yetu na sisi Wizara ya Ardhi tumekuja kusikiliza na tumekuja kutekeleza ule mwongozo ambao wameuzindua pale Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba kamati ipo na hii ni sehemu ya hiyo kamati, kwamba tumekuja kuyachukua na maamuzi na majibu sahihi ya serikali Juu ya jambo hili yatatolewa.